Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni
Kwenye maisha kuna nyakati nyingi sana, kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa majonzi, lakini pia kuna wakati mwingine mtu anakuwa yupo ni anayejielewa, lakini kama hajielewi. Tupo kwenye msiba wa mtoto wa Echiba Samaki ambaye alitutoka ile jana ambayo ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 6. Niko na Gatuso Anyanga hapa na yeye natamani atoe maneno yake hasa kuhusiana na msiba huu. Umemkuta akiwa wapi? Amejisikiaje mpaka hivi? Mimi ni mtu na nusu, niko na director Boaz. Gatuso, vipi?
Ah, poa brother.
Pole kwa msiba ambao umetukuta wote.
Ah, tuisha poa.
Sawa, kama wewe ulikuwa na msiba ulikukuta ukiwa wapi, na huyu mtoto ulimjua, ulimfahamu lini?
Ya, huyu mtoto nilimfahamu muda sana. Ya, muda sana. Na tulizoeana naye muda sana. Maana mpaka sasa hivi nilikuwa nikifika alikuwa ananikimbilia sana. Kwa hiyo tulikuwa tuisha kuwa nulu karibu wa ndugu zaidi sana kwa kumfahamu huyo mtoto. Na taarifa ya msiba ilinikuta mimi nikiwa location.
Na ulikuwa na shoot?
Nilikuwa na shoot. Ya. Nilipopokea taarifa ya msiba, mimi sikupokea taarifa ya msiba bali nipigiwa simu, bwana uko wapi, wanataka kwenda kuzika.
Ndio umeambiwa yani leo.
Nikauliza wanataka kwenda kuzika nani? Eti kwani wao hujui kama mtoto Echiba alilala na fariki usiku wa kuamkia leo? Nikamwambia hapana, sijui. Yaani niliposikia tu mtoto wa Echiba nikaulizia mtoto wa Echiba nani? Eti yule mtoto wake wa pili yule wa kiume. Na nguvu zikaniisha. Pale pale na nguvu zikaniisha.
Ndio mtoto wake wa pili wa kiume ambaye ndio huyo huyo aliye naye wa kiume, au kuna mwingine?
Wa kwanza ni wa kike, huyo huyo ndo alikuwa naye wa kiume. Yaani alikuwa na watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Wa kiume ndio huyo amefariki.
Ndio.
Sawa, kwa haraka haraka natamani kujua majina yake, majina ya mtoto ambaye amefariki kama unayafahamu.
Ya jina mtoto mwenye amefariki namfahamu.
Anaitwa nani?
Kibe Espoir.
Kumbe unamfahamu vizuri sana. Sawa, hali yake hii ilikuwa hali ya maradhi, yani magonjwa ilikuwa ikitokea tokea mara kwa mara, ama hizi taarifa wewe umezisikia kama ghafla?
Hapana. Yaani juzi tulikuwa na Echiba.
Ndio.
Akaniambia kuwa mtoto wake anaumwa, isitoshe yuko kwenye madrip. Nikajikaza sana hiyo juzi. Nikaenda pharmacy pale ndo alikuwa. Nikaenda kumuona mtoto. Yaani nikamkuta kwenye hali ambayo tunazoeaga kuwa wewe mtoto anasumbuliwaga na matatizo kama hayo. Kwa nilivyomkuta pale nikamwambia bro, basi wewe usijali, Mungu atasaidia, atakuwa sawa.
Sawa, na nimesikia kwamba amekufa kwa kukauka damu. Hii imekuwa ni mara ya ngapi ya kwako wewe umekuwa naye karibu na mmekuwa wote na Echiba, mnakuja huku mnapiga story, mnaenda nyumbani. Labda hii hali pia ilisha kutokea wakati anakuwa kuwa ile, kwa sababu ana mwaka mmoja, miezi 6, miezi 9 kipindi hicho labda
Ya maana hiyo hali mimi ya kukauka damu ni kwa mara ya 4 nashuhudia nikiwa ukaribu na hiyo familia ya Echiba.
mara ya 4.
Mara ya 4 alikuwa anasumbuliwa na hiyo tatizo kukauka damu. Kwa hiyo hii ya kuleta hadi kifo chake ndo mara ya 4 mimi nikishuhudia kabisa. Hilo alikuwa akikauka damu, anamuongezea, anakuwa fresh, tunaendelea naye, tunaishi, lakini mwisho wa siku Mungu akaona amchukue kwa haraka. Ya, kwa hiyo hatuwezi jua mipango ya Mungu.
Comedian mko wengi sana, na mmejipanga kufanya nini juu ya hichi ambacho kimemkuta mwanafamilia wenu ambaye ni Echiba Samaki?
Ya, sisi baada ya msiba huu, baada ya mazishi ndo tutajua kila ambacho tutakipanga, lakini hapa sasa hivi hatujapanga chochote kwa sababu
Kwani mmekutana wangapi? Mmekutana wangapi? Kwa sababu nakuona wewe lakini sijaona wengine ambao mnakuwa mkifanya nao kazi kwa upande wa comedy.
ya wengine huenda hawana taarifa, lakini najua Mama Zu yupo njiani anakuja, nishawasiliana naye. Yupo njiani anakuja, najua ukituona sisi utakuwa kama umeona comedian, ma comedian wote, pia na ndugu yetu hapa ambaye anao msiba pia.
Sawa.
Kwa hiyo wengine huenda wana taarifa watapuzia kuja, Na huenda wana business ambazo zitawachukulia wasije, maana ushirikiano wetu sisi makomedian hususan ni mdogo sana. Hatushirikianagi kwenye shida za wenzetu.
Anayekwambia kwamba msiba usikie kwa mwingine, yani usikie kwa mwenzako. Hii kauli ushawahi kuisikiaga na wewe inakufundishaga kitu gani?
Ya kauli hiyo, kauli naisikiaga sana. Msiba bora usikie kwa mwenzako, usiombe ukufikie. Ya hiyo kauli inanifunzaga kitu kya, kama naweza nikasema kile kitu cha kuachililia ale ile. Unaona, unaweza ukasikia bwana ndugu yako amepata msiba au kitengo kimepatwa na shida, kuna mchekeshaji fulani anapatwa na shida ya kuuguza, unaona, mkashindwa hata kumtembelea ule mtu nyie kama mkashindwa hata kumtembelea ule mtu nyie watu ambao mnafanya kazi kwa pamoja, mnafanya kazi ya njia moja.
Na shida.
Hiyo inaoneshaga ishara mbaya sana, na ndio maana walisemaga kifo bora ukisikia kwa mwenzako, maana kipindi cha shida zake alikuambia kwa mimi nina shida, ukashindwa kumsaidia, ukasikia mwenzako alifanya nini, alikufa. Siku ikikurudia hivi na utajisikia vibaya, na ujue ile vibaya ambayo utaisikia na ndo ile ile siku naye alijisikia hiyo vibaya.
Kwa upande wa Echiba, labda ushawahi kupatwa na shida na ukamuongea naye ikatokea akapuuza ama ilikuwaje?
Yaani kwa upande wa Echiba sijawahi kupatwa na shida na nikamwambia akakosa kufanyia kazi. Bali kila shida ambayo naipataga huwa naishughulikia kama ya kwake, na kila shida yake na mimi huwa naishughulikia kama ya kwangu. Ndio.
Sawa, cha kumalizia kuambia watu ambao wanatutazama muda huu hapa, la kumalizia kabisa, nadhani maiti imetoka, twende tukae.
Asante.
Bwana mtazamaji, twende tu kwenye ibada ya mazishi kwa sababu tayari mwili ndio ule pale unatolewa. Niite mtu na nusu, niko na director Boaz. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni